Karibu katika MCL Sport, kipindi chako cha michezo ndani ya MCL Digital, ambapo tunakuletea uchambuzi wa mchezo wa fainali ya ligi ya mabingwa barani Ulaya. Mimi ni Fredrick Nwaka na niko na Andrew Kingamkono, mhariri wa michezo wa gazeti la Mwananchi, kwa ajili ya kuweza kufanya tathmini fupi ya mchezo huu hapa ambao unatarajiwa kuchezwa majira ya saa 3:45 kwa saa za Afrika Mashariki. Tunashuhudia Cristiano Ronaldo hii leo akienda kucheza fainali yake ya tano ya Champions League katika maisha yake ya soka, lakini wakati huo huo pia kocha Massimiliano Allegri anataka kufuta rekodi ya Juve kufika fainali lakini kushindwa kuchukua ubingwa. Mtazamo wako ni upi katika fainali ya leo?
Hii ni big final, wanasema finali kubwa inakutanisha timu mbili zenye historia ya kipekee, na Juve anaingia kwenye finali hii akiwa na rekodi kidogo sio nzuri. Mara ya mwisho alipokutana mwaka 98 Juve alipigwa goli moja na Real Madrid.
Naam.
Kwa hiyo kama unachosema, kocha wa AC Milan, kocha wa Juve anaingia kwa lengo moja tu la kuhakikisha kwamba ile rekodi mbaya na unyonge wa Juve inapofika finali, japokuwa imechukua kombe hili mara mbili, bado inatakiwa itengeneze nafasi na afute ile rekodi mbaya, wachukue ubingwa.
Wa Juve. Naam.
Na mwaka huu wana timu ambayo inaweza kufanya hilo jambo, japokuwa Cristiano Ronaldo yupo na amekuwa akifanya vizuri kwenye mechi kubwa kama hizi, anaonekana walipomhitaji kwenye nusu finali, robo finali alionekana akafunga magoli 8 katika mechi tatu.
Naam.
Kwa hiyo unaona ni mchezaji mkubwa. Kwa mechi zao wanasema wachezaji wakubwa wanatoka kwenye mechi kubwa, wanathibitika ubora wao kwenye mechi kubwa. Kwa hiyo nadhani hata hivyo Cristiano Ronaldo asitegemee urahisi aliopata kwenye mechi dhidi ya Atletico, aliopata kwenye mechi dhidi ya Bayern Munich. Leo anakutana na watu
Ambao wanaweza kucheza mpira. Na ukiangalia takwimu zingine za mchezo wa leo ni kwamba Juve wamefungwa fainali tatu zilizopita walicheza. Kinga ametaja fainali ya mwaka 98 waliocheza na Real Madrid, walifungwa bao 1-0.
Real Madrid
Wakati huo kocha wa Real Madrid Zinedine Zidane alikuwa mchezaji wa Juventus.
akiwa Juve.
Lakini fainali nyingine waliofungwa ni ya mwaka 2003 dhidi ya AC Milan. Walifungwa pia, wakati huo Juve kinolewa na kocha Carlo Ancelotti ambaye sasa anainoa Bayern Munich. Lakini mwaka 2015 fainali ya karibu kabisa walifungwa na FC Barcelona kwa mabao 3-1. Je, rekodi inaweza ikaendelea kuiangamiza Juve ama ikaibeba katika mchezo wa leo?
Leo kuna rekodi mbili.
Naam.
Kuna Juve anaingia akiwa na rekodi mbaya kwa miaka kama 15 20 iliyopita, amepoteza poteza kwenye fainali nyingi, lakini vile vile kuna rekodi nyingine ambayo ipo ambayo vile vile hao wapinzani wa Juve wanakutana nayo, ni bingwa kutorudia kutetea kombe lake. Kwa hiyo hata Real Madrid wanaingia wakiwa na iko kioro kichwani mwao kwamba bingwa hajawahi kutetea tokea mashindano yalivyobadilishwa mfumo mwaka 93.
Naam.
Kwa hiyo naamini kila mmoja anakwenda kutengeneza kuvunja mwiko. Kwa hiyo kwa sababu kila mtu anaenda kuvunja mwiko, basi kutakuwa na kitu kizuri zaidi.
Naam.
Na utaangalia ufundi katikati ya uwanja.
Naam. Kati ya Luka Modric
Wale Madrid wana sifa ya kupitisha mipira, ya kukimbia, lakini Juve wana sifa ya kublock mipira. Ukiona jinsi walivyocheza nusu finali na robo finali na Barcelona, ndo beki pekee ambaye hajaguswa goli lake na washambuliaji Barcelona.
Naam.
Ukiangalia kwenye nani walipocheza nusu finali na Monaco, waliwazuia wale watoto wa Monaco wanakimbia wanafunga magoli, lakini waliwablock kabisa watoto wa Monaco wakashindwa kufanya kile walichokitaka. Kwa hiyo naamini kama Juve watakuja kwa nidhamu ile na kushambulia kwao kule, basi Madrid leo wana kazi.
Bila shaka wanaweza kumzuia Cristiano Ronaldo ambaye katika mechi tatu zilizopita za Juventus amefunga katika kila mchezo.
Hii ni finali. Unajua finali, na Lothar Matthäus nilikuwa namsoma anasema kwamba anaipa Madrid nafasi kwa sababu Cristiano Ronaldo mara nyingi kwenye finali afanye vizuri. Kwa hiyo ukimwangalia kwa mtazamo huo unaweza kuona kwamba Ronaldo kama akishindwa kuwa kwenye ubora wake leo, basi Madrid itakuwa kwenye wakati mgumu.
Naam.
Kwa hiyo Madrid leo inabidi waendelee kumpepea, wamuombe Ronaldo awe kwenye ubora wake ili waweze kupata matokeo.
Waweze kufanikiwa.
Lakini kama Ronaldo akiendelea kushindwa kuonyesha viwango kwenye mechi kubwa za finali kama hivi, kama anavyosema Lothar Matthäus, basi Madrid leo wanashindwa, historia itaendelea kuwahukumu kwamba bingwa kutotetea taji lake.
Utatetea taji. Nimesikia kauli za makocha. Zinedine Zidane anasema timu yake imekuwa na msimu bora sana mwaka huu na wanachokwenda kukifanya Cardiff kwa mtazamo wake wanakwenda kumalizia kazi ya ubora walioonyesha msimu, lakini kocha wa Juve Massimiliano Allegri anasema ni hatua kwa wao kuweza kupiga hatua kwenda kufika fainali na pengine ni nafasi ya Juve sasa kuondoa ili wingu ambalo lilikuwa imetanda kwa muda mrefu. Kauli hizi za makocha wa timu zote mbili na walikuwa wachezaji wameshinda mataji mbalimbali, unazizungumziaje?
Hizi ni kauli za kishujaa kwa sababu unapokuwa unaenda kwenye finali lazima kama kocha uwatie moyo vijana wako. Lazima uonyeshe kwamba tunaweza.
Unajua ukienda, kwa sababu kuna hizo rekodi mbaya ziko nyuma yao.
Naam.
Kwa hiyo ndio maana makocha Zidane na Massimo wanajaribu kuzungumzia kwamba kila kitu kinawezekana. Ukiuchukua mtazamo wa kauli zao ni kwamba yaliyopita yamepita, tunaenda ku make history mpya leo. Tunatengeneza rekodi mpya, dunia itutambue. Juve anataka kuchukua kwa mara ya tatu, Real anataka kuchukua kwa mara ya 12.
Naam.
Na Real Madrid kumbuka wameahidiwa donge nono sana.
Na Florentino Perez.
Perez amewaahidi wachezaji donge nono sana kama wataweza kutetea ubingwa wao. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo yamezunguka finali, na hii ndio kweli inaonyesha mpira ni fedha na watu wanaenda kujituma. Na leo watu tunasema wakakae kwenye TV zao mapema, waangalie mpira, waangalie ufundi, waangalie nidhamu ya mchezo.
Wanaume sawa sawa.
Sababu nidhamu ya mchezo leo ndio itakayobeba leo.
Lakini ukiangalia upande wa kushoto wa Real Madrid ambao ndio umeonekana kuzalisha mabao mengi msimu huu kwa kumtumia Marcelo na upande ambao pia anacheza Cristiano Ronaldo. Je, Juve wamtumie mchezaji wa namna gani? Je, waendelee kumtumia Claudio Marchisio ama wamtumie Juan Cuadrado ambaye anaweza kumzuia Marcelo asipande, na wakati huo pia Cristiano Ronaldo atakuwa na kazi ya kumzuia Dani Alves asipandishe mashambulizi.
Uwepo wa Dani Alves, kwanza ana rekodi nzuri Dani Alves. Na Dani Alves anamjua Ronaldo. Mara nyingi ameweza kumficha kabisa Ronaldo anapokutana nao toka akiwa Barcelona, na amechukua mataji mengi akiwa Barcelona.
Naam.
Kwa hiyo anajua nini maana ya finali. Kwa hiyo uwepo wa Dani Alves kwenye defense ya Juve, ukiangalia amechangia ubingwa wao mabao mengi sana.
Mabao mengi msimu huu.
Kwa hiyo naamini uwepo wake utamfanya kwanza Marcelo asikimbie kimbie bila taarifa, hata Ronaldo asije bila taarifa.
Okay.
Kwa hiyo lazima kutakuwa na nidhamu sana kwenye huu upande ambao unasema Marcelo na Cristiano Ronaldo.
Kinga anasisitiza nidhamu ya mchezo kwa ujumla itakuwa miongoni mwa timu zote mbili, lakini kwa kuhitimisha, pengine karata yako unaiweka wapi?
Mechi ngumu, lakini mimi kama mimi karata yangu bado nawapa Juve, nikiwaangalia kwa nidhamu yao walioifanya katika mechi mbili za nusu finali, naamini kama watarudi vile basi wanaweza kupindua nani matokeo, lakini kama wakipotea Madrid wanaweza kuchukua. Lakini hasa kula yangu mimi ukiniambia leo ni beti, basi nitawapa Juve.
Naam. Bwana Andrew Kingamkono anasema kwamba karata yake kubwa ni kwa Juve, lakini mimi ni kuacha na historia. Mchezo wa leo, kama goalkeeper wa Juve atakiongoza Gianluigi Buffon ataiongoza timu yake kushinda mchuano wa leo, atakuwa goalkeeper mchezaji wa tatu katika historia ya michuano hii hapa ambaye amecheza mechi ya fainali akiwa na umri mkubwa, ana miaka 39 hivi sasa, lakini utakumbuka mwaka 83 Dino Zoff alicheza fainali ya Champions League akiwa na miaka 41, na miaka ya karibuni tu mwaka 2011 goalkeeper wa Manchester United Edwin van der Sar alicheza mchezo wa fainali kati ya Man U na Barcelona akiwa na umri wa miaka 40. Tusubiri basi dakika 90 ama dakika 120 ama kama tutafika katika penalty kuweza kujua nani hasa ambaye ataibuka na mbabe katika fainali ya Champions League leo kati ya Real Madrid na Juventus Turin ya Italia. Mimi ni Fredrick Nwaka, bye bye kwa sasa.